Wa Third Way Alliance wakiongozwa na Ekuru Aukot wameonya wale wanaowadhalilisha katika kaunti ambazo tayari zimeamua kuunga mkono mswada wa punguza mizigo unapozidi kuwasilishwa katika kaunti nyinginezo hapa nchini. Wakiongea na wanahabari katika bunge la kaunti ya Kilifi, Aukot amedokeza kuwa tetesi za malalamishi kutoka kwa wawakilishi wadi katika kaunti tofauti kuwa wamekuwa wakitishiwa kando na kudhalilishwa na wanasiasa wengine kutokana na msimamo wao, jambo ambalo linaweka tumbo joto.
We have received some phone calls from some members of the county assemblies that we have not visited yet, that there is intimidation going round, telling them that to make a certain decision. And in this point, really, I want to commend the plan from the County Assembly of Kilifi, where they want to go to each of the 35 wards in Kilifi County. They want to televise, they want to record the decision of the people of Kilifi. And I think this will really is a protection mechanism that I think is very unique, uniquely adopted by the County Assembly of Kilifi.